Unaangalia Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliweza kutufikisha kutoka tulikotoka majumbani kwetu, pamoja na ugumu wa usafiri, shida zote za njiani, lakini Allah karimu ametufikisha salama, tuseme alhamdulillah. Pili, napenda kuwashukuru dada zangu, Allah walipe. Asanteni kwa kutuona na kutukumbuka. Kama wanawake wenye watoto walemavu, tuna changamoto nyingi na kubwa sana. Cha kwanza, wababa wengi sana huwa hawapendi watoto walemavu. Wababa wengi huwa wanatukimbia, na hata kama wapo huwa hawatujali na huwa hawatusaidii ipasavyo. Lakini pia hata jamii tunayoishi nayo huwa tunaishi kwa wakati mgumu. Wengi wanatudharau, wengi wanatusema vibaya, wengi tunaishi, ukienda kuombaomba utaitwa ombaomba, ukisema ukafanye kazi utaambiwa una nini unaenda kufanya kazi, unamwacha mtoto ndani, kosa kisheria kumfungia mtoto ndani. Ukisema uende ukaombe, basi jirani naomba unisaidie kukaa na mwanangu. Hakuna anayeweza kuhudumia mtoto mlemavu hasa wa mwenzie, kwa sababu ukichukulia mfano kama huyu hapa, huyu ni mkubwa sasa hivi, lakini hapo alipo hawezi kula mwenyewe, hawezi kwenda mwenyewe uani, hawezi kuongea vizuri. Kama mama utakapomfungia ndani mtoto kama huyu hapa, ukienda kazini hawezi ndani kujisaidia chochote. Ukiomba jirani nisaidie, kuna mawili, amsaidie au asimsaidie. Taarifa inavyofika kwenye ngazi labda za uongozi, utaambiwa kwa nini umemfungia mtoto ndani? Ni kosa kisheria kufungia mtoto ndani. Ukisema utoke naye ukaenda kuomba naye msaada, utaitwa ombaomba. Utakutana na site, utaambiwa ni kosa kisheria kwenda kuombaomba na mtoto. Tunatamani tupate uwezo wa kuweza kufanya kitu ambacho kitaweza kutusaidia sisi pamoja na watoto wetu. Kama wananchi wenzetu, wadhamini ambao watakaotuona, watakaoguswa na sisi, tunaomba mtusaidie kwa hali na mali. Tuna hali ngumu kiuchumi, kimalezi. Tunaombeni msaada wenu wa dhati. Tunapitia kipindi kigumu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.